Hello, habari, naitwa Ibrahim Kadilo, mjasiriamali, mshauri wa biashara. Wapendwa, katika video hii nitakueleza jinsi ya kubadili password kwenye akaunti yako ya Instagram na jinsi ya kubadili namba uliyotumia ili kuwezesha kubadili password, authentication number. Kwa hiyo ukishaingia katika, na hii ni kama una uwezo wa kuingia kwenye akaunti yako kupitia kwenye simu yako. Kwa hiyo ukishaingia kwenye akaunti yako ya Instagram, utabofya hapa chini kwenye kona kwenye picha ya profile yako, then utakwenda, ikishafunguka utakwenda hapa juu kwenye kona kuna vistari vitatu, utakliki, then utakwenda mahali pameandikwa account center, kuna password, security and personal details. Kwa hiyo utakliki account center. Kishafunguka account center, hapa kuna password and security na kuna personal details, your information and permission. Kwa hiyo utaangalia kwenye password and security, utabofya, then kuna change password, kuna two factor authentication na kuna save login. Kwa hiyo hapa kwenye two factor authentication, hapa kuna namba ambayo wakati unafungua akaunti yako ya Instagram ulisave. Kwa hivyo ile namba ndio itakayokuwezesha wakutumie code ili uweze kubadilisha password. Kwa hiyo kama namba ile umeisahau au hauna namna ya kuweza kuaccess ile namba, unatakiwa kuibadilisha. Unaweza ukaclick authentication number, ukaclick send SMS au WhatsApp app. Yeah. Kwa hiyo utatumwa code kwenye ile namba ambayo uliingiza kwenye akaunti yako. Kwa hiyo kama una access ya ile namba hautoweza kupata ile code. Kwa hiyo uta click change phone number. Click change phone number, utaweka namba mpya. Utaweka namba mpya ambayo ndio watakutumia code wakati unataka kubadilisha password. Kwa hiyo utaandika namba mpya, then utaona next. Yeah, kila next maana yake itatumwa code kwenye ile namba ambayo umeibadilisha, umeiweka namba mpya. Kwa hiyo utaangalia ile code kwenye hiyo namba, then hii hapa code imeingia kwenye WhatsApp. Kwa hiyo ni 692705, 692705. Kwa hiyo tutakwenda kwenye 692705, 692705. Kwa hiyo tutaweka next. Yeah, ukishaweka next, maana yake two factor authentication is on. Kwa hiyo tutarudi nyuma, tutarudi nyuma. Tayari namba yetu ya SMS WhatsApp kwenye two factor authentication imebadilishwa. Kwa ile ambayo tumesahau sasa tumeweka namba nyingine. Kwa hiyo tutarudi nyuma, Ili tuweze kubadilisha sasa password. Ili tuweze kubadilisha password. Yeah, utakuja hapa sasa change password. Utaandika change password, chagua ile account ile ile ambayo tumebadilisha ile namba. Sasa password hatuijui, na kwa hiyo tuta click forget password. Tutabofya forget namba, anatuambia imetumwa code kwenye ile namba ambayo tuliingiza ya WhatsApp. Kwa hiyo tuangalia namba ile ya WhatsApp, tuangalie code iliyo ambayo imetumwa ni hapa 692705, 6927.
Ukibofya hapo mstari tatu, utakuja hapa palipoandikwa account center, password security, personal details and ad preference, utaklik. Then utakuja hapa chini umeandikwa password and security, utaklik. Ukishafungua password and security, uta click change password. Change password, utachagua akaunti ambayo unataka kubadilisha password. Okay, change password. Kwa kuwa sisi hatuijui password yetu, hatuwezi kuandika hapa current password. Password hatuijui, kwa hiyo hatuwezi kubadilisha. Uta click hapa chini palipoandikwa forget your password. Uta click haya maneno yanaandikwa forget your password. Ukiklik maneno hayo, link itatumwa kwenye namba yako ya simu iliyounganishwa na akaunti yako, itatumwa link. Kwa hiyo utaenda utaifungua ile link, utaweza kubadilisha password.